Jina naitwa Henry Wamalwa. Nakaa mji naitwa Sioya Village. Watoya sub location, Kabula location, Bumula sub county. Mimi na kilio kwa serikali. Vile vile nani bibi yangu alikufa. Sina uwezo wowote ya kumtoa kwa hospitali. Hii bibi yangu amegonjeka miaka 6 kama ako chini tu, na nimetembesha yeye mahospitali mbalimbali. Nilipeleka Busia Hospital akarudi, nikalipa pesa mingi sana. Halafu nikapeleka yeye Elgon View wakanitai 1 million, nikajaribu nikalipa. Halafu akaenda Kenyatta, Kenyatta tulilipa 800,000. Halafu akarudi hapa tena, mgonjwa ukakuja kamshida akashindwa kabisa tena, tukampeleka Kenyatta tukalipa 450. Basi kuanzia hapo sasa nani ugonjwa ukalemea bibi yangu sana. Nikaona sasa huyu tutafanya namna gani? Na kitu nilifanya nikaona lazima tumpeleke hospitali, vile vile ameshindwa na amegonjeka miaka 6 chini kama anagonjeka. Sasa hii miaka 6 yote nilikuwa natumia pesa, nilikuwa nauza kila kitu ambayo nilikuwa nako kwa boma langu, nione uhai haki kama inaweza kuwa, lakini yote ilisama. Sasa wakati huu vile vile nimekaa, vile vile nilipeleka hospitali akakufa. Sasa vile vile alikufa wakampeleka mochari. Sasa bili ya hospitali kawa mingi sana kwangu kulipa. Nikaona sasa hii sina mahali ya kutoa hivi. Bili yenyewe ni pesa mingi sana, 1 million. Sasa hiyo nikashindwa nitatoa wapi? Nimekaa tu mahali sio kwangu, sina succession. Sasa ndio nataka nione nitaanzia wapi. Nitaanzia kufanya succession nimalize, ndio niuze hata eka moja hii ambayo nakaa, ndio niende nitoe bibi yangu, ama nitafanya namna gani? MCA wa Bungoma unanua Sioya una Kabula wote, naomba MP wa Bumula Division, naomba Lusaka governor wa Bungoma, mwingilie hii malio yangu, munisaidie, muniletee mama nishike, sina njia ingine. Naomba hata na speaker wa Bungoma na Wetangula Moses, tafadhali angalia hii maskini, angalia vile vile mimi nateseka na mwili kwa mochari, munisaidie tafadhali. Naomba even the president ainterfere na hii maneno, mnisaidie nitoe hii mama nikuje nimzike, kwa sababu amekaa sasa ni miezi 3 kwa mochari. Sina njia yoyote, sina uwezo, na mimi tena ni mimi mgonjwa. Saa hii niko kwa clinic, roho yangu si mzuri. Natakiwa nitibiwe. Hata pesa ambayo ya kunitibu mimi mwenyewe sinayo, kwa sababu kulingana na shida ndiyo nayo kwa boma.
Ninaitwa Janet Wamalwa. Mimi ndiyo msichana wa huyu mama Judith Wamalwa na huyu ndiyo baba yangu. Mama yangu aliyekufa marehemu ndiyo mama, na wakati tulimpeleka hospitali akatibiwa, tulishindwa na bili wakati alikufa. Bili imetushinda kutoa hospitali. Kuna mchango tumefanya kwa hii boma tukafikisha 87,000 tukapeleka kwa bill, lakini bado wamekataa. Tukaenda tukaongea na Medical Superintendent Bungoma Referral Hospital, Dr. Wanikina, akasema tukipata shilingi 400,000 tupeleke, bado ataweza tutusaidia, tunaweza kaa chini tuongee na atutolee mwili, lakini tumejaribu, hatujawezesha, hatujapata pesa zozote zingine zenye tunaweza ongezea, sababu baba mzee ndio huyu ni mgonjwa, kila kitu kimesimama, bili inaendelea kuongezeka na tumeshindwa tutafanya namna gani, na muda yenye mama amekaa kwa mochari ni miezi 3. Kweli tunaomba serikali wa hisani, mama ni mama, tafadhali sisi kama watoto mkituletea mama nyumbani tutafurahia, tutafurahia tuzike mama yetu. Ni huzuni kubwa, ni huzuni kubwa, hatuna raha. Haya ni matanga. Huyu ni mama kama mama mwingine. Tunaomba serikali ingilia tafadhali, upate kutusaidia.